Mimi nitawasimulia tu nilipo mwaka 2015 nilipotangaza kwamba sigombei tena ubunge wa jimbo la Songea mjini. Siku ile ile walinipigia simu watu wawili. Wa kwanza kunipigia simu alikuwa rafiki yangu Mzee Steven Masato Wasira. Ndio ilikuwa simu ya kwanza. Akasema, Emmanuel mdogo wangu, hivi umepata wazimu? Nani kakwambia siasa tunastaafu? Wewe unakuwa mpinzani wa demokrasia. Demokrasia unagombea, ukishindwa unashukuru, ukishinda unashukuru. Na ukishindwa uchaguzi ujao unarudia tena. Sasa mambo gani unaanzisha wewe? Nikamwambia mzee, mimi nimeamua kupumzika. Sema hii habari haiwezekani kabisa, tena kwa heri, sitaki kuongea na wewe. Mzee akakata simu. Baada ya simu yake kuisha, ikapigwa simu ya marehemu John Pombe Magufuli ambaye naye alikuwa rafiki yangu. Kaambia, mtani, hivi nilivyosikia ni kweli au wanasema uongo? Umesema unapumzika siasa? Nikamwambia ni kweli. Sema katika umri huo mimi sijapumzika, nimekuzidi miaka 10. Unapumzikaje wewe? Nikamwambia nimeamua kupumzika. Sasa nina nafasi 10 za wabunge wa kuteuliwa. Maana wakati huo alikuwa ni mgombea tayari wa CCM, hajachaguliwa bado. Sasa nina nafasi 10, nitakupa moja. Nikamwambia mzee, nataka kupumzika. Akasema haya bwana, wewe pumzika. Tukakubaliana. Lakini nimekaa kwenye nje ya nafasi yoyote ya uongozi kwa mwaka mzima. Siku moja akanipigia simu. Hayo mapumziko hayajaisha wewe mtani? Nikamwambia hapana, nimeamua kupumzika. Sema haya asante. Kesho yake nimetangazwa balozi Brazil. Sasa mzee mbona mbabe? Mimi nimwambia nataka kupumzika. Huu balozi unatoka wapi tena? Sasa katika mazingira yale basi nikamwandikia, maana watu ambao hawakuwa karibu na Magufuli walikuwa wanafikiri muda wote anakomaa tu na jambo, lakini Magufuli alikuwa anapenda sana kubishana. Na ukipenda akisema jambo lake ukianza kubishana naye mkabishana kwa hoja, anakuwa anapenda kukuchokoza mara kwa mara, mbishane bishane. Sasa mimi nilikuwa kati ya wale ambao tunachokozana kila siku. Wanaokumbuka tulipokuwa bungeni pale, zile siti tunazokaa kwenye bunge zinakwenda watu sijui 15, 20, mwisho mnakuwa wawili chini na elfu moja. Ile wawili tulikuwa tunakaa mimi na yeye kwa miaka mitatu, tulikuwa wawili tu. Na mimi nilikuwa napenda, mnakumbuka kama mliona wakati fulani akinibebesha mapipi mengi kwenye picha. Sasa mimi nilikuwa wakati ule bado mdogo sana, miaka 31, 32 huko, tunawekewa vile vibakuli vya pipi. Sasa yeye alikuwa hapendi mambo ya pipi. Mimi nilikuwa nabeba zake na zangu. Nikishakula zangu na zake naweka mfukoni, naenda kula taratibu nje. Sasa kawa rais, tuko Ikulu kwenye shughuli pale, nikachukua pipi moja alipoleta akasema acha utapeli, mimi nakujua, beba zote. Sasa aliponipa ubalozi ule, nikamtumia ujumbe. Sasa umeshateuliwa, huwezi tena kubishana. Kwamba mkuu, nakushukuru sana kwa heshima ulionipa, nitakwenda kuifanya hii kazi. Akanijibu kwa message, hebu lete simu yangu niwaonyeshe. Niliitunza ile message na familia niliwaonyesha. Nawaonyesha kwa sababu watu wengi wengine hawamfahamu vizuri. Hii hapa message yake, anasema hivi: Mungu atakusaidia. Siwezi kukutupa mdogo wangu. Nilikwisha ahidi kwako na mimi ni pamoja na wewe. Haijalishi yaliyopita yamepita, wewe bado ni kijana. Siwezi kuharibu future yako. Natambua kazi nzuri ulizofanya kwa nchi hii. Kutofautiana mawazo na kubishana bishana sio uadui. Salamu kwa familia. Mimi nilichotaka kushare na nyinyi leo, siwezi kuharibu future yako. Siwezi kuharibu future yako. Na hakika alipo Magufuli leo, Akitazama kwamba mtu aliyeteuliwa na rais kumwakilisha kwenye mazishi ya mama yake mzazi ni mtu ambaye yeye aliilinda future yake. Kwa hiyo tunapomshukuru Magufuli kipekee, hasa kwa mimi, kwamba amefanya kazi kubwa ya kulea nchi, amefanya kazi kubwa ya kutetea nchi yetu, kuandaa watu wa kutumikia nchi yao, lakini vile vile alikuwa na ule utashi wa kujua kwamba ana wajibu wa kulea watu wengine, kufanya watu wengine waje watumikie taifa baadaye.